Kwenye msafara wa mamba, ndugu zangu, kenge hawakosekani. Nimemsikia Heche anasema CCM na serikali hii haijafanya kitu tangu tumepata uhuru. Wakati anayasema hayo, yeye alisoma diploma ya ualimu kwenye chuo cha Bunda TTC kilichojengwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Wakati anayasema hayo, nilikuwa nafuatilia ziara yake Iringa. Ametua kwa ndege ya shirika la Watanzania la ndege, ndege zilizonunuliwa na serikali ya CCM. Hawa watu wamezoea kupinga kila kitu, ni ugonjwa wa akili. Tulipoanza kujenga shule za kata, watu wa mwanzo kupinga kwamba hatuwezi kujenga shule za kata. Leo hii shule za kata zimejengwa nchi nzima, watoto wetu wanasoma na wanaongoza kwa kwenda vyuo vikuu kutoka shule za kata. Alipoingia Dkt. Magufuli madarakani, aliposema anajenga bwawa la Mwalimu Nyerere, Watanzania tupate umeme wa uhakika, wao ndio walikuwa wa mwanzo kupinga ule mradi. Tukasema tutajenga na tutaanza kujenga kwa fedha zetu za ndani za Watanzania. Mradi umekamilika. Leo wanasimama kwa unafiki mkubwa kabisa, wanamsifu hayati Dkt. Magufuli. Daraja nililolisema la Kigongo Busisi, katika watu walipinga na mishipa ya shingo ikawatoka ni hawa kina Heche. Wakasema haiwezekani, pesa nyingi sana, nchi itakuwa maskini, tusijenge daraja hilo. CCM ikawa na msimamo, Dkt. Magufuli akalianzisha, Dr. Samia amekuja kulikamilisha. Tuliposema tunajenga viwanja vya ndege, kurahisisha usafiri, kurahisisha wawekezaji waje Geita na maeneo mengine, tukasema tutanunua ndege zetu. Watu wa mwanzo kupinga ununuzi wa ndege ni hawa hawa Chadema ambao leo wanazunguka na bila aibu. Juzi Heche ametua Iringa kwenda kwenye mkutano kwa ndege yetu iliyonunuliwa na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hawa Chadema, na tena nimemsikia Heche anasema tunataka nchi za kimagharibi ziwawekee vikwazo wa Tanzania.